Sasa ingia ndani, niitie mwanaume wako aje azungumze na kidume mwenzake nimefika. Yeye si anajiita Sharukani wa Bongo. Mwambieni mimi ni Amrish Pur wa Bongo. Sicheki na wowote. Hiki choo alichokiingia atakiona. Na hii movie haina steering bali na kubwa la maadui.
Oya vipi?
Fresh. Naona jitihada zimeanza baba. Umeshaanza kujiajiri kwenye mizege, au sio? Au vipi fundi tope? Ah, nakuuliza mwenzetu, wewe fundi tope, mbona hivyo?
Nilikuwa nafanya kazi ya kiume huko. Mimi si mwanaume. Wewe si umezoea kukaa hapa ndani.
Au sio?
Vipi mke wangu yupo ndani huko?
Asante. Sasa hii shemeji.
Safi za kwako.
Salama kabisa, mzima?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Nashukuru Mungu naendelea vizuri kwa kweli. Mimi nimekuja kumuulizia rafiki yako yupo?
Hayupo. Hivi shemeji, unakuja kumuulizia rafiki yangu? Kwani ulinipa mshahara ili kila napoenda nimlinde? Au shemeji unanitaka? Kama unanitaka mimi nipo free, karibu ndani nikukande. Upo.
Imekuwa nakutaka tena?
Hivi wewe unakuja kuniuliza mimi rafiki yangu? Urafiki yangu unanipa mshahara. Kila anapokwenda mimi nimsindikize, si ndio? Wewe shemeji vipi wewe? Unaonekana wa ajabu sana wewe. Nenda huko mchana mchana wote uje kusumbua sumbua watu katika majumba yetu. Wewe kama unaweza ingia ndani nikukande.
Shemeji. Haya, asante. Nashukuru kwa majibu yako.
Sijui.
Sasa wewe hujui vipi wakati wewe uko hapa?
Mimi sijui ndugu yangu, basi sikuelewi. Mimi nishakwambia sijui. Endelea na jitihada zako baba. Wewe ndo kafaulu.
Basi poa mzee wangu, naomba ukaniletea hata maji basi ninawe miguu.
Wewe nenda. Yaani mimi nitoke hapa nikakuchukulia wewe maji rafiki yangu. Akati wewe umetoka kazini. Nenda kwa mkeo hivyo hivyo ili ajue wewe umetoka kazini. Ale kidogo cha jasho lako. Wewe tunataka tuonekane sisi wengine mabwege, tunauza nyago. Wewe nenda hivyo hivyo, hivyo hivyo. Kiherehere tu cha kufanya kazi.
Au sio?
Huyo hovyo sana. Kashaanza kubadilika. Ah.
Shoga yangu, ukitaka kumwomba msamaha mume wako, usiwe na hichi kijola. Utafikiri unaenda kwenye shughuli. Ukitaka kumwomba msamaha, sio umefunga lemba utafikiri upo kwenye heda. Shoga yangu, unatakiwa mtoto wa kike kutaka kuomba msamaha, uvae kanga kavu au mtandio, huku ikiwa unakata buno. Lakini ukisimama kama mlingoti, shoga yangu utafeli. Ila ukifeli yako nitakupokea shoga yangu. Karibu. Masaa 24 asubuhi, mchana, usiku karibu. Tukalange huko tupate pesa. Wewe hutaki pesa? Maana hapo unachowachoa zaidi labda shilingi 3000 ya kula. Ukienda kulala kwa bwana mpaka asubuhi kwa 30,000 50,000.
Hata usijali, mimi mume wangu namjua. Mpaka sasa hivi kwa saa zake zimeisha. Na ndio maana kaja kulala hapa.
Aya, karibu tena wanandoa. Na mimi nitaolewa hata ndoa ya mkeka.
Ah, poa, mimi naondoka.
Sawa.
Haya.
Karibu tena.
Baadaye.
Ah, na manywele yako unamwachia nani? Aya, ndio uchafu wako.
Nimesahau.
Aya. Kwa hiyo shoga yangu, lakini nao umezidi.
Ah, poa. Haya dada.
Maenjo, maenjo. Mbona unaondoka na mtandi wangu? Kila siku kija nyumbani kwangu, shoga yangu mitandao yangu inaisha. Angalau sipendi kujitana kutokana na kazi yangu ya kudanga. Sio, umeelewa?
Wewe kunisimanga wewe.
Shoga yangu, ukija sasa hivi uje na mitandao yako, nimekustiri tu mtandao wangu. Baadaye ukija urudishie.
Haya dada.
Msalimie yule kichefuchefu. Mwambie daktari wake nipo, sawa eh?
Nini? Hebu niambie, mume wako nimefika hapa. Nini shida? Nini shida?
Ife mwanaume, ni kipi hasa kwangu ulikosa?
Sijakuelewa. Sijakuelewa, yaani unamaanisha nini? Yaani kitu gani ambacho nimekosa?
Labda uniambie kuna kitu ambacho nilichokunyima mpaka unaamua utoke nje unaenda kunisaliti.
Ah, vipi mbona unaonekana kama umepoteza kitu?
Namtafuta kakaangu.
Ah, sasa wewe unamtafuta kaka yako, mbona unatafuta kwa njia ya kizamani? Kwani wewe huna namba yake ya simu mpigie?
Yaani nishapotezana naye muda mrefu sasa.
Ah, huyo kaka yako yukoje? Na anaitwa nani? Hebu nipe labda nikawa namfahamu kwa sababu mimi mwenyeji huku unavyoniona. Mimi Alwatan.
Mrefu hivi mweupe, anafuga ndevu. Jina lake anaitwa Kevin. Si unamfahamu?
Umesema anaitwa nani?
Kevin.
Kevin. Yupoje?
Mrefu kidogo, mweupe, alafu ana ndevu hivi. Sasa sijajua kwa sasa hivi kama, maana si unajua watu tena tunapotezana.
Ah! Atakuwa ndio huyo huyo.
Unamfahamu?
Anakaa huku. Anakaa kwa hizo sifa unazoniambia, anakaa huku, mimi namjua. Yaani namjua kabisa. Sasa huku uko unaenda huku umeshapotea. Yaani huku umepotea kabisa huku. Yaani huku si uko unaenda wapi wewe? Mimi huyo mimi nishampata. Kwa sababu mimi kwa Alwatan. Mimi wananifahamu, wananijua. Mimi huku ndo mtani kwangu huku. Mimi namfahamu. Pia naweza nikakusaidia dadangu.
Wewe kweli unamfahamu?
Namfahamu. Hizo sifa unazonihadisia bila shaka ndo yeye. Anakaa huku juu, huku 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 huku. Huku uko unaenda unapotea kabisa. Huku unapotea kabisa huku. Huku huku ndo napokaa. Mimi ndo napoelekea, naweza nikupeleka.
Basi sawa.
Twende.
Ah.
Mimi ndo nilikuwa napelekea.
Mwajuma, hebu acha bana, mia bwana, hebu Mwajuma.
Mwajuma, umetoka nje. Yaani
Mwajuma, mimi nimetoka nje tena nimetoka na nani huko? Mwajuma, mimi mbona mke wangu mimi nakupenda wewe hapa. Eh?
ungekuwa unanipenda ungenichiti. Ungekuwa unanipenda ungenichiti.
Mwajuma, mimi sijakuchiti. Sasa nimekuchiti na nani?
Mwanaume mwenzako ametoka huko alikotoka mpaka hapa nyumbani kwetu, anafika anatoa maneno machafu, maneno ambayo hayaeleweki. Eh? Hivi mwanaume wewe, mimi nikupe nini ili uridhike? Eh? Kila kitu ninakupa. Eh? Lakini bado unanisaliti.
Mwajuma, hebu hicho kitu sio kweli. Yaani mimi nikuchiti kuna mwanamke gani? Na huyo mwanaume ni nani? Mimi siwezi kufanya hivyo mamangu, ninavyokupenda tena. Mimi naona weshaanza tu kutia fitina hapa. Wanaona jinsi tunavyopendana, tunajaliana, unanipenda na kupenda mke wangu. Mimi kweli nikuchiti na nani na nani? Na huyo mwanaume ni nani kwanza? Mimi sijui.
Siwezi kukusaliti wewe kipenzi changu. Sasa nisikilize. Unakula kwetu, unalala kwetu, unaamka kwetu, hamna mchango wowote unaochangia, lakini bado unaendelea kunisaliti. Sasa nasema hivi, kuanzia leo mimi na wewe basi.